Unakumbuka afande alikuwa ananiandikia pale. Sasa yeye kumbe yeye anakuwa ni mtu wa mchezo tu. Anaongeanga yani mambo tu jokes. Fika pale ananiambia, "Unaitwa nani?" Alikuwa Mmeru. Nikamwambia. Kaniuliza, "Njeru, umetoka wapi?" Sasa mimi nikamwambia, akaniambia, "Uko najua." Kaniuliza, "Uko umeoa?" Nadhani sasa tunaongea na mtu vizuri. Nikamwambia yeye. "Uko na watoto?" Nikamwambia mmoja. Akaniambia, "Sasa pigia bibi yako simu mwambie aolewe." Sasa nikajua mtu ameniambia nini sasa. Akaniambia, "Unajua umekuja na kifungo gani?" Nikamwambia ni death sentence. Akaniambia ni kumaanisha tunaua wewe. Yaani sasa huo ndio mtu amekuwelcome sasa.
Ati bibi.
Huo ndio mtu amekuwelcome sasa.
Amekuweka na stress.
The first day ndio umefika hapo.
Hata hujakaa.
Ah, hujakaa. Lakini baadaye sasa kuja kumjua ndio nijua huyu jamaa anaongeanga tu kwa jokes. Lakini sasa mtu mgeni ameingia sasa unajua jua mtu vile amesema.
Hiyo kitu ilikuuma.
Iliniuma si siku moja, iliniuma muda mrefu sana. Juu hata mahali nienda nikakaa chini. Juu aliniambia huku umeletwa unyongo, umekuja tukuue. Sisi ndio tunaua wewe. Tumemalizia watu wengi sana. Akaniambia, "Unaangalia pale nje kuna tumaua. Hapo ni watu tumeweka hapo kama wewe."
Kai.
Sasa ile kitu wanaongea pale unakuta kwa hiyo nini inakuingia sana. Sasa mimi kapura sasa nikuje hiyo kwanza hiyo woga ikaniingia sana. Na unajua sasa wewe hauna mtu wa kushare, njue ni mgeni. Sasa kapura sasa ukunje sasa uadopt. Unakaa ujue watu waende pale ndani watu waanzie kuambia hapana kuendangi hivyo. Huwa amekustua tu. Watu wamekaa hata zaidi ya miaka 50 hapa hawajauawa. Sasa wewe umekuja leo utauawa aje? Sasa unajua lakini sasa hiyo kikitu wanga amekuimbia hata unaona sasa hata inaweza Kabisa.
Imekuhit kabisa.